Makumi ya wakazi mjini Hola, kaunti ya Tana River wanakadiria hasara baada ya majumba yao kubomolewa na mamlaka ya unyunyiziaji maji NIA kwa madai ya kutokuwa na idhini ya kujenga katika mojawapo kipande cha ardhi cha mamlaka hiyo. Wakazi hao wanaodai kuwa wakulima kwa muda mrefu katika mashamba ya NIA wamekashifu hatua ya kubomolewa nyumba zao pasi na kupewa notisi kupitia kwa kamati ya mashauri ya wakulima. Aidha, wamelaumu NIA kwa kile wanadai mamlaka hiyo imelenga kuwanyanyasa wakulima wanyonge na kuwasaza baadhi ya mabwenyenye wanaodaiwa kujenga katika ardhi ya mamlaka hiyo.
Hii sheria yenye imechukuliwa na hawa viongozi wa NIB plus na DC, committee ya security team, ukweli haikufanya sawa, kwa sababu sisi kama viongozi kitu chochote kile kinatendeka katika scheme tunakaa chini kama viongozi tunasema wacha tufanye hii kufuata sheria. Lakini leo hii mimi kama chairman wa advisory nimeshangaa kuona security team na NIB kuleta tinga, wameanza kubomoa manyumba watoto wa wakulima na wakulima wenyewe, ili hali hawakuenda kwa wale matajiri ambaye ni matajiri. So mimi kwa niaba ya wakulima nasema hapa mahali ambapo tumefika, na wahakikishia ya kwamba ardhi ya NIB ile nafasi imebaki, ile imebaki, tutahakikisha ya kwamba tumepeana watoto wa wakulima, kwa sababu kitambo tumedhulumiwa vya kutosha, na saa hii sitakubali tudhulumiwe. Hii ardhi ipewe matajiri, na sisi tumezaliwa hapa, sisi tunakaa hapa, na sisi squatter, sisi ni wenyeji. Kwa niaba ya wakulima nasema pole, na hili tendo halitafanyika tena.
Kwa nini wameanza na kwa mnyonge, wameacha wenye nguvu? Ni kwa nini wameacha wenye pesa? Wale ambao hawana pesa ndio wameumizwa. Kwa hivyo tunaomba ofisi kuu ya NIA Nairobi, hii jambo watoto wakulima wapewe hii ardhi, wamiliki hii ardhi kihalali, isipewe mtu yote ambao si mtoto wa mkulima. Na pia hii ni ujumbe kwa serikali ama county administration ya security, waache kutumiwa na wanasiasa kunyanyasa wanyonge. Sisi tutasimama na wao hadi mwisho. Katika hii uwanja mimi na orodha ya watu wote ambao wanaishi kwa hii uwanja huu, na wangenitafuta waniambie, Morris, hapa nani anaishi hapa, ningewaeleza. Sasa hii hapa tuko 27. Wangenitafuta waniulize nani huyu anaishi hapa. Maana hao wote ni watoto wa kulima, hakuna mgeni hata mmoja hapa, hakuna tajiri hata mmoja hapa. Wote wanajikakamua. Ni kwa nini wanawafanyia unyama aina hii?
Baadhi ya waathiriwa hao wamebakia kupigwa na mshangao huku wakihesabu hasara ya ubomoaji huo.
Mimi ni mkulima na mtoto wa mkulima. Babangu alikuwa mkulima lakini sasa ni marehemu. Sasa mimi nikarithi ukulima. Nimekuwa kwa ukulima tangu 2012 kuendelea mpaka saa hii. Nimekuwa nalima hata saa hii mashambani, huko shambani nalima, niko na mahindi, niko na mchele, niko na pojo, yote nang'ang'ania kukulima. Sasa saa hii ile hela kidogo yenye nimelima lima, nimepata pata, nimekusanya kusanya kidogo, niliweza kuweka haka kajumba. Nimeng'ang'ana sana kukopa madeni hapa na pale, nimejaribu, mimi ndio mwenye hii nyumba yenye imeweza kubomolewa. Na nimeona wenzangu bado tumebomolewa bomolewa manyumba, lakini najua kwa sasa tutashikana, tungangane, tutafute haki yetu na Mungu atatuprovidea.
Wakazi hao sasa wameelekeza kilio chao kwa serikali kuu na ya kaunti wakitaka suluhu ipatikane kwa haraka ili wakulima hao wapate pa kuishi bila utata. Hayo yamejiri huku akitakiwa kusubiri serikali kutoa mwafaka pindi kamati ya bunge kuhusu ardhi itakapokamilisha mchakato kuhusu ardhi hiyo.
Sisi ni watoto wa wakulima, tumejikakamua, tumejenga ili process ya Agriculture Committee iliyokuja hapa ikikamilika, kila mtu anufaike na hii ardhi ya NIB. Ardhi ya NIB imekuwa ni ya mabwenyenye. Leo hii maajabu ni ya kwamba watoto wa wakulima wamebomolewa majumba zao. Hii nyumba iko nyuma yangu hapa ni ya mtoto wa mkulima. Naomba vijana mwende mtulie. Sisi kama viongozi wenu hii wiki hatutalala. Tutahakikisha tumeingia kila ofisi, hata kama ni ya Nairobi. Malalamishi yetu imesikika na vijana wa wakulima ambao ni hawa ambao tunawaona hapa wamesaidika.
Hii NIB kuna matajiri wale watu wako na pesa, sisi tunajua hapa na nyumba yao kuna moja imeguzwa. Si NIB leo ndio tumeanza kujenga. Kuna manyumba ya magorofa, kuna wengine kila asubuhi ikipambazuka wanaongeza manyumba kujenga magorofa. Sasa sisi kama wanyonge wa hapa na tumezaliwa hapo Tana River, tunaona kama tunadhulumiwa. Tunadhulumiwa kabisa. Mimi ni mama na nimelaani hii kitendo. Kama serikali, hata governor nataka leo anisikie, kama yeye ni governor wetu wa hapa na anatujali sisi kweli, Tunataka hii maneno yaingilie kati. Hii ardhi ya NIB afadhali kuliko watu wa pesa wakae hapa, kama ni kubomolewa zibomolewe yote, afadhali sisi tugawanyiwe shamba tulime. Tulime, afadhali itusaidie sisi hiyo chakula tupate.
Dennis Maithia, KYTV, katika mji wa Hola.